Muragate, KTN News, Nairobi.
Wakazi wanaoishi katika eneo la Mailand katika eneo la mpaka wa kaunti ya Machakos na Nairobi wamejitokeza kulalamikia kuongezeka kwa uraibu na wa unywaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Wakazi hao wamelalamika kuwa wamefika kwenye vituo vya polisi kuwasilisha malalamishi yao, ila hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Wameitaka serikali kuingilia kati.
Shida ile kwa hapa ni hizi mabaa zimefunguliwa na wengi zao zilifungwa kwa sababu ile wakati mabaa zilikuwa zinafungwa za kuuza hizi pombe za haramu, na wengi wametorokea pande hii, wanaleta uhalifu. Kuna watu wengi wamekuja kwa estate na kuna shida kubwa sana kwa wizi wa manyumba. Wakati wa mvua kama sasa, wakati wa mvua ilikuwa inanyesha, nyumba mingi sana zimevunjwa na ni watu wa kutoka nje ya estate wanakuja wakikunywa pombe hapa, alafu wanaingia kuvamia manyumba.
Mbeleni tulikuwa tunaishi kwa raha mstarehe, kelele hazikuwa na mambo mengi ya vijana kukaa mahali pamoja. Unajua watu wakikaa mahali pamoja, watu wengi, vile inatakikana kufanywa, inatakikana usalama uwe kwa hali ya juu, kwa sababu sasa hali kama hiyo ikiwa, usalama huwa inazorota.
Ni afueni ya muda kwa wanamazingira baada ya mahakama kuu kusitisha ujenzi wa barabara.